Aliye mbele yenu ni mwanenu Makame Machu Ali, maarufu Ulacha au kwetu kupikwa. Hatukereki na hilo. Nami naungana na wenzangu waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuombea dua wazee wetu wote ambao wametangulia mbele ya haki, awape mchanga mwema, aondolee adhabu kaburini walipo, na wale ambao ni wagonjwa Mwenyezi Mungu awape taafifu wawe wazima, ili waendelee kutulea watoto wao. Nimepewa muda lakini si mkubwa mno, niseme tu kwamba watu wa zamani au wamanje wamesema Mwenyezi Mungu anapokupa hakuletei barua. Ni usiku wa tarehe 3 saa 8:10 nilipokea simu ya kuitwa kwa mkuu wa mkoa. Nikaenda siku ya Alhamisi asubuhi. Kwa bahati kuna daraja ambayo Mwenyezi Mungu kanitengea nipite, nikatamkiwa kuipewa na kukabidhiwa na kula kiapo siku hiyo hiyo. Kwa maana hiyo, kutoka tarehe 4 ya mwezi huu wa 8 mpaka hivi leo naendelea kuwa sheha wa shehia ya Kiungani. Kazi yangu kubwa ni kumsaidia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano katika eneo la shehia ya Kiungani, kuwatumikia wananchi wa shehia ya Kiungani. Ila nimekubaliana na kakaangu, na kwa maumbile ya mji wetu wa Nungwi tunafanya kazi kwa shehia zote mbili. Kwa maana hiyo, kama alivyotangulia masheha ambao walikuwa na kaimu, nami narejea hapo hapo, nasema nimekuja kwa shughuli hizo za kiserikali, lakini naomba nipokelewe na tushirikiane na wananchi wa mji wa Nungwi. Kwa ushauri tuletewe ushauri, kwa maelekezo tuletewe maelekezo. Na kwa bahati nzuri, muda mfupi ambao tumekuja, sheha pale kasema kwamba hatafurahi mpaka asikie kwamba mmetupokea. Sheha, kabla hujaondoka, wananchi wametupokea, kwa sababu tayari tumeshapokea maelekezo yao na tumeanza kuyafanyia kazi, likiwemo la usafi wa mazingira ya mji huu. Juzi tumezungumza na watu wa baraza la mji, na kwa taarifa, kuanzia kesho huenda magari ya kusomba taka yakaongezeka, yakaya kudumu hapa hapa. Tumepokea maelekezo ya miji yetu vichochoroni mchafu, tumeshafanya survey. Barabara tumeshaizungumza, tumeambiwa tutapata majibu sahihi, halafu tutakuelezea. Kwenye maji tunatarajia siku ya Jumatano kwenda kuonana na waziri, tutafute chanzo na tatizo la maji ili tukomboe au tuliondoshe tatizo la maji. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa, kabidhi wananchi na uende kwenye majukumu ya sheria yako, usiwe na hofu. Wananchi wametupokea na wameanza kutupa kile tunachokihitaji. Jamani, kwetu milango iko wazi, anayekuja na ushauri aje nao. Tunaelewa mazingira ya mji wetu ulivyo, una mazingira machafu kimazingira ya uchafu, una mazingira machafu kwa tabia za watu. Juzi kuna babu yangu kanitania pale, kanambia mtu huyo anza kumwambia kavaa vibaya, lakini pale kwa sababu palikuwa watu wengi na alijitambua, nilimzunguka kwa mbele nikamwambiaje, dada, samahani sana, Sisi Wazanzibari hatuna utamaduni wa uvazi huu uliovaa, huo haiko mabegani. Pili, nyepesi, nguo za ndani zinaonyesha samani.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.